Kotogo pesa. Nyamaza. Kotogo pesa, Majority Leader, Bunge la Wananchi, Jacaranda, Kenya and abroad. Mada za leo, today we have got pregnant matters. Hizi mada ziko sawa. Wacha nianze na ufisadi. Kuna memba aliuliza tunaweza fanya nini tumalize ufisadi hii Kenya. Kumaliza ufisadi hii Kenya, tunataka viongozi wawili peke yake. Stephen Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka amekuwa kwenye serikali for almost 40 years na hajawahi patikana na scandal ya uwizi ama ya ufisadi. Na wao wanasema ati siku za mwizi ni 40. Sasa kama siku za mwizi ni 40 na Kalonzo amefanya for miaka 40 na hajawahi patikana, huyo kiongozi si mwizi na hatawahi kuwa mwizi. Na kwa nini nasema Martha Karua? Huwa mnasema ati mmeona mengi, vile hamjawahi ona Arsenal akichukua kikombe, ndio vile vile mwenye amewahi ona Martha Karua akicheka hapa aniambie. Huyo mwanamke achekangi, na ndio maana hao viongozi wenye wako hapa juu huwa hawamtaki, kwa sababu akikuwa Chief Justice, na mimi nataka Martha Karua akuwe kwa United Opposition na yeye aende akuwe Chief Justice in the next government. Tunataka kumaliza ufisadi hii Kenya, na Kalonzo Musyoka akiwa president wa hii Jamhuri ya Kenya 2027, bwana, ufisadi itaisha. Nimemalizana nayo. Wacha nikuje kwa Mombasa. Mmesema direct ticket inapeanwa ya Wiper. Mr. Speaker, hata juzi niliongea na director wa Wiper Democratic Movement. Mimi tayari I have been secured my nomination hapa Matopeni Springs Valley Ward. Ninaenda kusimama MCA na party ya Wiper. Already I have been assured. So tukiongea ground tunapanga, na mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, daktari bwana, kama wanaona Wiper ni chama ndogo haiwezi tengeneza serikali ya kesho, leta tufanye mobilization across the country. Hii chama ijulikane, ivibrate, alafu tuingie nayo kwa serikali. Nikiingia kwa mada ya Sifuna. Mr. Speaker, mimi the common thing yenye niko nayo na Sifuna ni vitu viwili. Kwanza, yeye ni one term vile mimi ni wa one term. Mimi niko one term lakini niko kwa timu ya Kalonzo Musyoka. Siko hapo kulinda wananchi. Kwa sababu I know why. Mr. Speaker, na ukitaka kujua chenye inamaliza Sifuna na hii ni hii party yenye ametengeneza. Hakuna vile anaweza sema in a very big rally like that in Vihiga ati mimi ndio Sifuna, mimi ndio Secretary General wa ODM, mimi ndio Senator wa Nairobi. Secretary General wa ODM na huku kando ako na party yenye wameficha na yeye ndio party leader. Wenye wanafuata Sifuna, my friend, naona wakirudi kwa hii Linda Ground ya Oburu, na mimi wataniwacha tu hapa kwa Kalonzo.
Toboa memba.
Kwa sababu gani? O, wale ambao wanamfuata na walikuwa diehard wa ODM wanaenda kumtoroka. Obviously watamtoroka. Kwa sababu gani? Walikuwa wanamfuata wakijua kwa sababu Sifuna alikuwa anaongea sauti ya ODM na akimalizana na sauti ya ODM akuje na party ingine. Baba, hiyo ndiyo mwisho ya journey ya Sifuna, na hiyo ndiyo ukweli wa mambo. Nikimalizia dakika moja na UDA staff wenye hawataki kulipa ushuru. Mr. Speaker, mimi ninataka kumwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto hivi. William Samoei Ruto, Mkenya ni Mkenya, na kama the ruling party ni UDA na staff wa UDA hawalipi ushuru, basi mambo ni mawili: aidha utoe ushuru Kenya, kila Mkenya asilipe ushuru, ama au UDA staffs wote bwana watakutana na wananchi hapa nje. Asante.
Otogo pesa.
Nataka niseme hivi, nimesikia memba anasema hapa ati huyu jamaa anajitaje huyu jicho pevu. Ati sasa yeye anaweza kuwa gavana na Mombasa. Kama huyu jamaa tu mwenyewe ule mwenye alikuja akasema ati anataka yeye ndo atasimama pale women rep. Ni not women rep, ni MCA. MCA wake alianguka. Kama MCA wake tu mwenye alishika mkono alianguka. Sasa yeye ndo anaweza kuwa gavana pale. Wacha niwaambie bwana, Mombasa bado ni ya ODM. Hiyo mkae mkijua 100%. Hakuna vile unaweza toa Mombasa kwa ODM. Hakuna ati mnakuja kutuambia Wakamba wako pale. Wakamba wangapi wako Mombasa? Kama Wakamba wako Mombasa, hizo election zote mbona washindangi? Mwache kuja kutupima bwana. Mwache kuja kutupima. Ati mnasema ati kwa sababu Raila ameenda kwa mchanga, ati sasa hatuwezi chukua Mombasa. Bado kuna Raila wengine bwana. Kuna Raila wengine bado. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hii mambo ya kudanganyana hapa, ati mnakuja kusema sijui ati Mombasa. Mombasa bado baba wa Mombasa tunajua ni Hassan Joho. Joho yeye ndo anaongoza siasa ya Mombasa. Akisema ni left ni left, akisema right ni right, akisema center ni center. Kwa hivyo mkuje mwache kutudanganya hapa hivi, mwache kutupima hapa hivi. Hakuna vile Kalonzo anaweza chukua Mombasa. Nataka nirudi kwa ingine. Mimi nataka niseme hivi. Unajua mimi nikiangalia, mimi si nachukia Sifuna, ni Mluya kama mimi. Lakini bwana Waluya mnadanganya Sifuna. Kwanza Sifuna mwenyewe ni mchoyo kama kitu kingine. Mchoyo. Kwani nitawadanganya? Na si wako hapa Waluya. Sifuna ni mchoyo.
Wewe toboa bana.
Wacha niwaulize.
Order, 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 order.
Sikiza kwanza.
Toboa.
Hamunishitui. Mimi nitaambia Waluya.
Unajua, the more you make noise.
Ati mnataka
Oye, nimesema muache mtu wa floor atoe maoni yake atoke hapa. Si mwingine ametoka hapa amesema Wakalenjin wanaiba mashamba.
sawa. Wacha niwaulize.
Si tulinyamaza? Sasa huyu anasema maoni yake, huyu unataka kupiga kelele.
Sasa wacha niwaambie. Nina sababu nikisema Sifuna ni mchoyo. Wacha niwaulize. Mtu kama Orengo, Babu Owino, wamebeba Wajaluo wangapi wakipeleka hizi mikutano? Ushaisikia Sifuna amechukua hata Mluya hapa Jacaranda? Sifuna amekunja mkono yake hivi. Ngumi. That man is a stingy, a real stingy. Triple stingy.
Ongea, toboa bana.
Sifuna wewe ni mchoyo. Na huwezi kuwa kiongozi katika taifa la Kenya ukiwa mchoyo. Hata Mungu alitoa mwanaye Yesu Kristo akafilia watu msalabani. Wewe mbona utoi? Waluya ndo hapa tuko hapa Jacaranda. Hatuendi hata mikutano. Waluya ndio wamejaa hapa, wengine ndio hao hapa. Waluya tupu. Angalia saa hii. Angalia saa hii.
Songa hapo kama ana point hapo.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Waluya tuache kudanganyana hapa. Mnakuja kutuuzia Sifuna. Mtatuuzia mtu mchoyo. Mtu mchoyo.
Toboa, toboa.
Sifuna ni mchoyo. Na mimi namwambia ukweli simfichi.
Toboa, toboa.
Ni saa hii tumekuwa na mikutano ngapi?
Hapo uko sawa.
Mikutano imekuwa Kitengela, mshasikia Mluya ametolewa hapa. Tumekuwa na mikutano Kakamega, ushasikia Mluya ametolewa hapa. Tumekuwa na mikutano Busia, ushasikia Mluya ametolewa hapa. Ndio hii ingine imeenda nini? Imeenda Vihiga, umesikia Mluya yote? Ndio hiyo anaenda Kisumu, umesikia Mluya yote? This man is a stingy. Haezi toa, huyu jamaa haezi toa. Hata kununua mahindi ya shilingi 10 hivi akupee ni ngumu. Ni ngumu.
Toboa, toboa.
Mchoyo.
Toboa.
Orengo anamdanganya.
Toboa.
Sikiza. Orengo anamdanganya. Orengo amenunua hapa mabloga ngapi? Orengo analipa hapa. Orengo analipa mabloga hapa. Songa Songa analipwa na Orengo. Yesu Lawyer analipwa na Orengo. Oria analipwa na Orengo.
Toboa, toboa bana.
Na hapa Waluya sisi ni mabloga, analipa nani? Ha? Hakuna. Kwa hivyo hakuna ile kitu yenye iko hapa hivi ati mimi ndakuja nitoke kwa nyumba yangu nakuja kusifu Sifuna. Mtu mchoyo? Siwezi. Kwa hivyo mimi nakwambia Sifuna, badilisha hiyo tabia, kama sio hivyo, hey my dear friend, uongozi wa Kenya huwezi ona. Thank you.
Wamekufa, njaa iko mingi mpaka hao watu wa tutam sasa wanataka kukula binadamu, eh? Nimeshangaa sana kabisa. Sasa mi nataka kusema hivi, nikienda kwa mada.
Maybe hajasikia kitu yenye nimesema. Wacha niseme sasa. Mr. Speaker, member mwenye kwa floor, mtu akiongea, tega order, tega sikio usikie kitu yenye mtu amesema. Nimesema hivi na bado nitarudia. Nimesema Kisumu kuna peace. Na wenye wanaleta rally maandamano si wanajulikana. Na nimesema hivi, Kwa bahati mbaya, nitarudia, hii ndio kitu nimesema. Kwa bahati mbaya mtu akufe hapo, tutawachukua na tuwapeleke na wafanye nini, wakule. Hiyo ndio nimesema. Asante sana.
Haya.
Sini yao
Haya, tunasema hivi, mimi nasema hivi. Hii Kisumu juzi ndio senator alipigwa. So mtu akikuja hapa nasema Kisumu kuna peace, sijui maana ya peace ni nini. So tunasema hivi, kesho kuna rally Kisumu ya kina Sifuna na wakina Babu. Kama unajua uko na SHA, wewe uende ulete vurugu huko. Kama unajua uko na SHA na inafanya, mnasemanga SHA inafanya, ende ulete vurugu huko, utajionea na macho.
Waluhya msitupime Oluya.
Nasema hivi, kwa hii mambo ya wakina Sifuna na Babu, tunataka mavijana wapewe chance. Tumechoka na wazee tangu baba zetu wakue wako kwa hii uongozi. Saa zile kijana anainuka juu hivi, wanalipa watu pesa, wanakuja kupiga hao mavijana. Sisi ndio wengi. Na hata hapo wakikuja hapo wanasema ati Orengo ni mbaya. Hii kuongea tunaongea hapa ni wakina Orengo na wakina Raila na Anyona ndio walipigania. So mtu akikuja hapa anasema ati Orengo hakuna kitu amefanya, na yeye anasimama hapa anaongea na microphone, huyo ni mtu hana history, asomi, kwa sababu freedom of speech hao watu ndio walileta. Nikiongea mambo ya corruption, hii mambo ya corruption ya hii nchi, nataka niseme hivi, mimi ni mtu wa one term, na kitu inaweza fanya nikuwe two term ni kama Ruto anakuja, alisema, alienda huko juzi akasema atapatia watu wa Kisumu robot ile itakuwa inaingia kwa maji na inameza samaki, hatutakuwa na tunatumia kijiti. Robot itakuwa inaingia kwa maji inameza samaki, ikitoka nje Jaluo anapata samaki anapika. Akifanya hiyo kitu mimi nitapigia yeye kura. Ruto akakuja akasema atatengeneza dual carriage inaenda hadi Kisumu. Mimi hiyo kitu inaweza nifurahisha. Mimi ni mtu akona pesa yangu na hata mnaweza ona kwa macho. Imagine kama unaweza enda Kisumu for 2 hours, unafinya Range Rover yako pole pole juu. Hiyo tutapigia Ruto. Akisema ataweka SGR, hizo vitu anasema. Akifanya, sisi tutampigia. Lakini kama ni Ekea Abunuwasi, ati anakuja kwa sababu anajua sisi Wajaluo tunapenda vitu mzuri, ati anatudanganya. Haki ya Mungu, asubuhi na mapema hatutampigia kura, ataenda nyumbani. Nikiongea mambo ya watu wa serikali walipe ushuru. Hapa tukiona hapa watu wako na njaa, mimi hata nikiangalia hapa ni njaa, hata spika ukiangalia macho yake ako na njaa mbaya sana. Unaona, ako na njaa mbaya sana. Lakini kidogo spika, na nitamjenga kwa kitu nikitoka hapa. Tunasema hao watu wanasema two terms.
Order, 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 order.
Hao watu wanasema two term. Tafadhali tuonyeshe hii uzuri ya two term ndio tuingie.
Order, order. Order, nataka unifinyia watu warudi nyuma. Finya.
Finya tu.
Hapo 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 spika.
Asante. Nasema hivi.
Yaani watu wa kitambi ndio wanafinya watu.
Finya one time. Tosha. Nikimalizia nasema hivi. Ndio hao watu wa two term watu convince tuingie kwa hii two term yao. Wacha tuone mazuri. Usikuje hapo unatuambia mambo ya two term na wewe tukikuangalia hakuna maendeleo kwako, ni shida tu. Ni shida tu. Tu convince, sisi hatuna shida, tunataka uongozi mzuri. Just convince us that hii two term iko na kitu. Na kama mimi mtu wa one term haka mniangalia na speaker wa two term, si kuna tofauti? Si mimi ndio nasikia vizuri. So kujeni kwa one term. Asanteni sana. Asanteni.